Jina lako. Asante kwa uaminifu wako, e Jehova. Tuko tayari sasa kuhudumiwa na wewe. Nenda kaseme na roho zetu, kaseme na nafsi zetu, kazungumze na miili yetu hii ya nyama ambayo tunapaswa kuitiisha. Kaseme nasi kwa wakati huu Mungu, tukakusikie, tukakuelewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante praise team, mpigie Bwana Yesu makofi. Naomba usikae, naomba usikae. Hebu mshike mkono jirani yako afu nyanyuka naye. Mshike mkono jirani yako afu nyanyuka naye. Labda hao ni mgonjwa hawezi, miguu yake haifanyi kazi, lakini kama ana neema hiyo, alafu mshike mkono kwa maana ya kusalimiana, sio kwa maana ya solidarity forever. Mshike mkono, umemgeukia kabisa, yaani mgeukie kabisa. Kila mtu ashike mtu mkono jirani yake, mgeukie kabisa, unatazamana naye machoni, alafu mwambie jirani, nakupenda, umependeza sana, Mungu akubariki. Nikikutazama jinsi ulivyo, na hesabu baraka za Mungu katika maisha yako. Usimwachie mkono, endelea kumshika mkono. Baba mchungaji, fuata maelekezo. Baba mchungaji salama, fuata maelekezo baba. Sasa hivi mimi ndio steering hapa. Mwambie jirani nakupenda sana, lakini umefika wakati wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ninakukemea katika jina la Yesu, usiwe kikwazo kwangu. Nipe nafasi ya kumsikiliza Mungu wangu na kupokea alichoniandalia leo. Jirani, nakupenda, lakini sitakuruhusu uniingilie wakati huu. Sitaki simu yako, kupita pita kwako, kuinuka inuka kwako kunisababishie mimi nisipokee kile kilichoandaliwa kwa ajili yangu siku ya leo. Geukia hicho kiti ulichokikalia, sema we kiti, ninakutiisha katika jina la Yesu. Hautatumika na adui kunifanya nisipokee kilichoandaliwa. Na kemea roho ya usingizi, hautaniruhusu nilale katika jina la Yesu. Isemeshe hiyo sakafu ulioikanyaga, sema we sakafu, ninakusemesha katika jina la Yesu, hautakuwa kikwazo kwangu. Ninaungamanisha nguvu za Roho Mtakatifu na wewe milango ya ardhi, wakati wa Bwana huu hautaniingilia katika jina la Yesu. Alafu mgeukie wa nyuma yako, gonga naye high five, mwambie Mungu akubariki. Unaweza ukatembea ukagonga high five na wawili watatu, mwambie Mungu akubariki, Mungu akubariki. Alafu mimi hakunaga mtu anakuja kugonga na mimi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Glory, glory, glory. Alafu tuketi katika uwepo wa Mungu tukimshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisikie sauti zilizochangamka kuliko hizo kwa sababu tuko kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yes, nilisema last Sunday. Tuko nyumbani mwa Bwana, changamka. Don't take life too serious. Nilisema, yani usipambane na maisha kama wewe ndio unayemiliki. Maisha ni ya Bwana. Tuko nyumbani mwa Bwana, changamka, changamka. Unajua watu huwa wanapata nguvu za Mungu kwa kumchangamkia Mungu tu. Mungu anasema nao kwa kumchangamkia tu. Sasa unakuja nyumbani mwa Mungu umekasirika, umekasirika nini? Mwambie jirani umekasirika nini? Mwambie jirani una maumivu ya nini moyoni? Kwani humwamini Mungu? Changamka. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tulibakiza kiporo, mwambie jirani tulibakiza kiporo. Amwambie sifa ya kiporo huwa lazima kipashwe. Yeah, kiporo bwana lazima ukipashe. La sivyo kinaweza kuletea shida tumboni. Kwa hiyo tupashe kiporo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu sana, nasikia kunyenyekea ndani yangu.
Kile kikundi changu ambacho nilikisalimia, nilikitambulisha last Sunday, kinawasalimieni sana, kimetuma salamu. Yes, watoto wangu na mke wangu wanawasalimu sana. Nimelala Ukonga jana, tulikuwa tuna tukio, tulikula vizuri, nilikula kuku nusu, nikala na nyama nyingi na kachumbari za kutosha. Nyie watu wa Ukonga, Mungu awabariki sana. Na ilikuwa ni kantashi ya UPC, Mungu awabariki sana kwa mwaliko. Lakini leo imekuwa ni siku ya kipekee sana kwa sababu niko na baba aliyenilea, baba mchungaji Charles Bahebe Sanagu, Mungu akubariki sana. Amefanya kazi na sisi Kibaha, na mama Charles Sanagu, mama nikusimamishe tu tena. Wakati huo kina Roda walikuwa wanafuta makamasi na mkono. Unamuona saizi anatembea na handkerchief mbili. Kipindi huko Kibaha alikuwa anafuta makamasi hivi, alikuwa anatembea bila top juu, anakuja na kifua kaka. Sasa hivi namuona Roda naye amekuwa mwanamke. Mama huyu mimi nimeoa mwanamke alikuwa Muislamu na alikuwa ni mzaliwa wa mwisho kwenye tumbo la baba yake kwa mke mdogo, na baba yake alifariki, na wakati anafariki akaacha usia kwa kaka zake wakubwa, akasema sitaki kusikia katika uhai wangu na katika mauti yangu binti yangu ameolewa na Mkristo. Sasa mzee alisema, alafu alikuwa hajui mpango wa Mungu kwamba kuna Mkristo anaitwa Barton Mbala atakuja kuoa binti yake. Na wakati Hamisa mke wangu mpenzi ameamua kuwa Mkristo, aliamua yeye, mimi sikumshinikiza. Na nilimhoji maswali alipoamua, nikasema unaamua kwa sababu yangu, kwa sababu ya mapenzi yamekusukuma, au ni kwa sababu Roho Mtakatifu amesema na wewe? Akaniambia, brother, hata ukifa leo mimi nitabakia kuwa Mkristo. Nikasema sasa twende nyumbani mwa Bwana. Na mama huyu ndiye aliyeanzisha mafundisho ya mara ya kwanza ya kumsaidia mke wangu katika Ukristo wake. Ile mbegu ya Ukristo aliipanda huyu mama kwenye moyo wa mke wangu. Na mama, nikwambie tu, ile mbegu imemea na imezaa. Hakuna Mkristo duniani kama mke wangu. Yaani kuna wakati hata mimi huwa ananifundisha. Yaani hivi nilivyo leo mnavyoniona hivi, hata kama umeniangalia kwa jicho la kunitamani sio vibaya, lakini sifa baada ya Mungu zinaenda kwa yule mwanamke. Ananitunza vyema sana. Sio tu kwa maana ya kutunza vyema kwa vile mnavyojua nyinyi, ni muombaji sana. Hivi ninavyozungumza hapa leo amefunga kwa ajili yangu, kwa ajili ya huduma hii. Huyu ndio mbegu ambayo mama huyu aliipanda. Mungu akubariki sana mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo niko najisikia ni wa kipekee kidogo kuona wazee hawa wako hapa na wao leo wananisikiliza mimi. Na mnisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tulikuwepo Jumapili iliyopita? Wangapi hatukuwepo Jumapili iliyopita? Yes, kumbe natakiwa nijitambulishe upya. Naitwa Barton Mbala. Mzee Bujiku, yule Barton Mbala ndio mimi. Usinishangae, nimekuona unanishangaa sana. Ndio mimi. Yeah, naitwa Barton Mbala, naabudu kanisa la AICT Kibaha, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kanisani pale huwa napenda kutambulisha nafasi moja. Kuna nafasi nyingi, lakini wanapenda kutambulisha moja kwa sababu hiyo moja ndio niliwekewa mikono, ni mhudumu wa kanisa. Nyingine zile ni mbwembwe tu, sijui mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa nini. Kwa hiyo hizo tuziache, nitatambulisha hiyo moja tu, mhudumu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua kalamu yako alafu andika hii namba. Andika hii namba. Andika hii namba. 0764 0764 66 88 92, 0764 66 88 92. Hiyo ni namba yangu ya simu, inapatikana masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa nini nimekupa hiyo namba? Kwa mambo mawili. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukihitaji msaada wa kiroho, nitafute, tuzungumze, tuombe pamoja. Na utakaponipigia simu ukaona sipokei, huwa kuna session ambazo huwa najifungia, niachie ujumbe mfupi. Mimi nitakapouona nitakurudia hakika. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie simu tuzungumze, tutiane moyo, lakini tuombe pamoja. Una list ya maombi yako unatamani tushirikiane, nipigie simu tukizungumza, nitumie message niwe nayo. Ninazo session za maombi ya kwetu, huwa natamani ni engage na wale wote ambao wanapenda kuengage na mimi. Jambo la pili, hiyo namba inapokea muamala, haidaiwi songesha. Kwa hiyo ukijisikia unatamani kunibariki kwa sadaka yako, kwa sababu hii ndio kazi ninayoifanya, tafadhali fanya hivyo. Kabla sijafundisha neno leo, na mimi nitoe ushuhuda kidogo sana kwa ufupi, nisindikize alichokisema mama askofu. Mungu ametujalia kutupa watoto wanne. Mtoto wetu wa kwanza ambaye yule daktari niliwatambulisha anaitwa Dr. Meliana Barton Bala, kamaliza kidato cha 4 juzi, ni daktari. Niwape kisa kidogo tu kwa nini aliamua kuwa daktari. Alipokuwa darasa la sita, la tano actually, alianza kuugua sana, akawa anakohoa, anabana kifua. Tukaanza kutibu kifua hicho, hakiponi, tibu kifua, tibu kifua kwa takriban zaidi ya miaka 2. Nafanya kwa ufupi, ukitaka story nzima nitafute, ndio itakuwa mwanzo wa kuengage mimi na wewe. Kwa zaidi ya miaka 2 tulihangaika kujua ugonjwa, na ilitugharimu fedha nyingi sana, zaidi ya shilingi milioni 45 tulitumia kwa sababu ya kujua tu ugonjwa. Na mimi nilimwambia Mungu, siku utakaponijulisha ugonjwa wa mwanangu, mtoto wangu amepona. Tulihangaika sana, alikula mpaka dawa za TB miezi 8, wakidhani kwamba alikuwa na TB, na haikuwa TB. Na unajua zile antibiotics zilivyo strong, si ndio? Mgonjwa wa TB ya kila miezi 3 anaanza kubadilika. Mtoto alikula miezi 8, alikonda kiasi kwamba nilibidi nizuie watu kuja kumuona nyumbani. Tulikuwa tunambeba kutoka chumbani kumleta sebuleni. Ukimlaza kwenye kochi lazima umwekee mto hapa mgongoni ili a elevate kifua ili aweze kuvuta pumzi sawa sawa. Na kwa sababu hiyo tukadevelop tatizo lingine linaitwa scoliosis, uti wa mgongo ukapinda. Tulipokuja kujulishwa ugonjwa, tumekuja kuujua, ameingia darasa la 6 kusoma, darasa la 7 wakati tunakaribia kufungua likizo ya corona ile, wakati Magufuli anatangaza kufungua likizo kwamba corona imeisha, watoto warudi shule, ndio akarudi kusoma darasa la 7. Anaugua ugonjwa unaitwa lupus au SLE, systemic lupus erythematosus, mpaka nimejua namna ya kuutamka. Ugonjwa huu, chembe nyeupe za mwili zinachanganyikiwa, badala ya kuulinda mwili zenyewe zinauataka, na yeye akapigwa internal organ. Ugonjwa umeitwa lupus. Lupus ni neno la Kihispania, kwa ndio nimeshaanza kuhubiri hivyo, kwa maana ya mbwa mwitu au wolf. Waliita wolf kwa sababu moja, lupus ziko za aina 4. Kuna moja ambayo huwa ina attack ngozi ambayo ndio maarufu. Mtoto anaharibika ngozi, yaani ngozi inalika kama mtu mwenye ukoma. Ni ugonjwa mmoja hatari na hauna tiba. Kwa nini nimesema hiki kitu? Nyinyi ambao mnatamani kupata watoto, subirini wakati wa Bwana. Mimi naombea watu, vipofu wanaona, nimeshuhudia kwa macho yangu. Naombea wagonjwa wanapona, lakini ninauguza mtoto toka yuko darasa la 5 mpaka sasa kidato cha 4, ana huo ugonjwa, anakula dawa kila siku, Anafanya kliniki kila mwezi, na kliniki moja ya kila mwezi inanikosti 3.2 million. Halo, sijatamka ili unionee huruma. Nakupa ushuhuda jinsi Mungu anavyotenda. Yule binti alipopita katika ile process ya kuugua sana, siku moja akanitamkia akasema, katika maisha yangu Mungu akinipa uhai, sitakubali kuona mtoto wa mwanamke mwenzangu anapita katika machungu na huzuni nilionayo. Kwa nitakuwa daktari na nitakuwa daktari wa watoto ili nisaidie watoto wanaougua. Kwa hiyo kupitia ule ugonjwa tukajua wito wa mtoto. Na ndio maana ninapomtambulisha huwa namtambulisha kama Daktari Mariana Barton Mbala, ndio dokta wangu wa kwanza nyumbani. Ana miaka 18, kamaliza kidato cha 4 mitihani ya juzi. Ni vizuri sana kusubiri wakati wa Bwana. Mimi nililazimu, nilikuwa nimeshaanza kukua kibiashara, lakini ilibidi nisimamishe kila kitu ili yule nakaa na mtoto nyumbani. Sikuamini mtu mwingine yoyote kukaa naye karibu. Nilitamani mimi namwangalia 24 hours. Lakini katika hilo na mimi Mungu akawa ananisemesha kuhusu wito wangu wa kumtumikia. Na nikaungana na Mtume Paulo nikasema, kwa maisha yangu, kwa mwili wangu na kwa kifo changu nitalitangaza jina la Kristo. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nikayatoa maisha yangu kwa Bwana. Mimi sio mwajiliwa wa kanisa la AICT. Kuna wakati mwingine nakwenda kuandaa mikutano kwa gharama zangu. Kuna wakati nilialikwa kwenda kufanya mkutano sehemu, nauli peke yake nikatumia shilingi 150,000. Alafu usindikize nikapewa shilingi 12,500. Na nilipokuwa kule, gharama za kuishi zote zilikuwa kwangu, zimetoka kwenye mfuko wa familia yangu. Kwa ninapokuambia kwamba hiyo namba inapokea muamala, au ukijua kwamba fedha utakayodumbukiza kwenye hiyo namba sio kwa sababu ya kula na kunywa na familia yangu. Katika hilo Mungu hajawahi kutuacha. Mnaponiona hivi na tumbo langu hivi ni kwa sababu nyumbani tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa Mbezi Beach, Mungu alikuwa neema, nilifanya na nitatoa ushuhuda wa hili jambo wakati wote. Nimetoka kufanya semina Mbezi Beach kama wiki mbili zilizopita. Nilifanya semina wiki moja, nilikuwa nahubiri Morning Glory na hubiri semina jioni. Mbezi Beach wakaninunulia hii laptop. Kwa msinione mimi wakishua sana, yani hii ni sadaka ya waumini wa Mbezi Beach wamenipa. Na hivyo ninavyoishi. Hichi kitenge nilichovaa, nilikwenda sehemu wakati wananiaga, wakanitia kitenge, nikamwambia mama nikatie nusu na wewe kata nusu. Nikashona shati hili hapa. Na ndivyo tunavyoishi. Daudi alisema, tangu nilipokuwa kijana na hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye yake amefanya nini, wala watoto wake wakifanya nini. Watoto wangu wote namshukuru Mungu wamesoma special school primary. Yule anayekuja kucheza Simba ana graduate chekechea, kesho kutwa anaanza darasa la kwanza, na watu wamesoma Kibaha Independent School, na ile ada inayolipwa pale hakuna single cent nimetoa kwenye mfuko wangu. Sikumtumikia Mungu kuna faida. Nikisema nimeshaanza mahubiri kwa sababu tunajifunza kuhusu utoaji wenye baraka. Wiki iliyopita tulilianzisha hili somo na tumesimamia kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Hapa tunakutana na watoto wawili wa Adamu. Mkubwa anaitwa Habili na mdogo anaitwa, mkubwa anaitwa Kaini na mdogo anaitwa Habili. Kila mwaka walikuwa wakifanya sikukuu ya mavuno. Kila mwaka siku moja walitengeneza madhabahu kwa sababu ya kumtolea Mungu mavuno yao ya mwaka. Na kila mmoja alikuwa ni mkulima, mwingine alikuwa ni mfugaji. Na kila mwaka walikwenda mbele za Mungu na kutoa sehemu ya kila mmoja anachokimiliki. Lakini mwaka huu ambao Biblia imezungumza hiki kisa, ulikuwa ni mwaka ambao kijana yule Habili akabakia na unyenyekevu ule ule wa kumtolea Bwana, hakutoa kwa mazoea. Lakini Kaini, kwa sababu alikuwa akifanya kila mwaka, Ikafika mwaka huu akasema hacha tumtolee tu Bwana, akafanya kwa mazoea, badala ya kutoa zile nafaka zilizonona kwa ajili ya Bwana. Kipindi hicho akatoa tu ili mradi, lakini Habili akabaki katika unyenyekevu wake. Habili akatoa sehemu ya vitu vilivyonona katika wanyama wake. Na Mungu, soma ule mstari, weka ile hapo Mwanzo 4:7. Akasema, rudi hapo. Rudi tena, rudi Mwanzo tena. Rudi Mwanzo. Huu ni mstari wa 7. Hapo mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Sikiliza Bwana alichofanya. Hapa watu huwa wanasoma haraka. Mungu hakuitakabali sadaka ya Habili kwanza. Mungu alimtakabali kwanza Habili, alafu ndio akatakabali sadaka yake. Kwa sababu gani? Mungu aliheshimu ule moyo wa ibada ya utoaji ambayo Habili aliendelea kuheshimu na kumpenda Bwana. Mungu akahukumu kwanza kilichoamua katika moyo, alafu ndio akaikubali sadaka. Na Mungu hakukataa sadaka ya Kaini, ila alihukumu moyo ulioamua kutoa ile sadaka ya ovyo. Nilisema Jumapili iliyopita katika mafundisho yangu tutaangalia vitu vitatu katika kufanya utoaji wenye baraka. Kitu cha kwanza tutaangalia kutoa kwa kuongozwa na Mungu, A, katika utoaji wetu, B, katika mwenendo wetu wakati tunamtolea, na C, katika tabia zetu baada ya kufanikiwa. Sasa sitarudi sana nyuma kwa sababu kilichonifanya nirudi hapa leo nilishindwa kumaliza somo, na katibu leo nitalimaliza somo. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza kile kipengele cha kwanza. Leo nitaanza kufundisha kile kipengele cha pili kinachosema kumtolea Bwana katika mwenendo wetu. Na hapa ndipo tunakiona hiki kisa cha Kaini, kwa sababu Mungu alimuonya, akamwambia swali, akamuuliza swali, kwa nini sura yako imekunjamana? Mungu alimuona Kaini ya kwamba sura imekunjamana sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya sadaka aliyotoa mdogo wake. Sikiliza nikwambie, kuna Wakristo katika nyumba ya Mungu huwa wanaweka sura za kukunjamana Wakristo wenzao wanapomtolea Bwana. Nilisema Jumapili iliyopita, kuna watu wanakuja kwenye nyumba za ibada hawana furaha. Anaingia saa moja, saa moja na dakika moja anaanza kuangalia muda. Ameingia kwenye ibada hana furaha. Haya, utaratibu wa kanisa la AIC mzuri mno wa ibada. Tunaanzaga na nyimbo za vitabu ili wale ambao wamekuja wamechanganyikiwa, zile nyimbo zitusaidie kutuingiza, kutukumbusha tuko kwenye ibada. Wimbo wa kitabuni ukiimbwa haimbi. Okay. Tunasema yeye wimbo wa vitabuni hapendaki. Ngoja sasa. Mtumishi wa Mungu kiongozi wa ibada anaita praise team. Praise team wanapanda. Sijawahi ona Mungu anayetenda namna hii. Ndio kwanza anasonya, alafu anageuka upande, anaanza kusema vyombo vinatupigia kelele. Yaani praise team haijampa furaha. Okay. Mwenyekiti wa ibada anakuja tena. Actually sio mwenyekiti wa ibada, kiongozi wa ibada. Sisi hatuna kwenye miti, hiki sio chama. Kiongozi wa ibada anasimama tena, anaita kwaya. Kwaya A inakuja, kanuna. Okay, anasema sio mpenzi wa hiyo kwaya A. Si kuna watu kanisani huwa wana mapenzi na kwaya fulani na kwaya fulani kama Simba na Yanga. Yaani kuna watu zile attitude za kushabikia mpira wamezingiza mpaka kanisani. Yaani unakuta kwaya fulani yeye haipendi, anaipendaga kwaya fulani. Sawa, sawa. Ni wewe na Mungu wako mtahukumiana. We don't judge you. Sisi ni wanadamu kama wewe. Na sisi tuna moyo wa kupenda kama wewe. Kwa sababu huyo mke wako uliyempenda wewe, mimi sikumpenda, ndio maana wewe unaye. Kwa hiyo kila mmoja ana mapenzi ya kwake. Sasa inakuja kwaya B, kanuna. Okay. Apendagi kwaya za wakubwa.
Kiongozi wa ibada anasimamisha kwaya ya watoto. Watoto sio wanapendwa na kila mtu. Watoto wa kike yeye anaangalia wanaofanya fujo na kukosea style. Yaani kwaya ya watoto kanuna. Ibada inaisha. Sikiliza anachokizungumza pale nje. Yaani leo mhubiri sijamuelewa kabisa. Sio alikuwa anaongea manini. Alafu ulisikia ile feni imekaa karibu na fundi mitambo ile kwaya ya vijana. Yaani ile feni ilikuwa inapiga kelele ibada nzima inapiga kelele. Alafu mic leo sijui zilikuwaje. Alafu unaona wale wanakuwa wanatokea. Yaani wamevaa viatu vichafu. Yaani wakati wengine wako busy kusikiliza utukufu wa Mungu, yeye yuko busy kuangalia viatu vichafu vya wanakwaya. Alafu sio kwamba Jumapili ijayo hatakuja. Jumapili ijayo wa kwanza kuingia. Maisha yake yote ya Ukristo hayana furaha. Uso umekunjamana. Hebu muulize jirani yako, unakunjamana uso kwa sababu gani? Muulize hivi hivi jirani, unayemkasirikia hapa nani kwa mfano? Wote tumekuja hapa kuutafuta uso wa Mungu. Yaani kinachokufanya wewe ukasirike ni nini hasa? Yaani amekujibuje? Kaini alipoona sadaka yake imekataliwa, badala ya kwenda kwa Mungu na Mungu alimwambia kuwa makini, kuna kadhambi kana kunyemelea mlangoni, lakini mimi nakwambia ya kupasa ukashinde, la sivyo kifo. Badala ya kumkasirikia Mungu, Kaini akamkasirikia ndugu yake Habili, akampiga na kumuua kwa sababu ya sadaka. Wako watu makanisani, sisemi hapo Ukonga, huko nilikotembea, kuna Wakristo ambao hawabarikiwagi na Wakristo wenzao wakitoaga sadaka. Yaani akitoka hapo nje anasema huyu naye anajidai. Sasa alikuwa anatoa ile milioni 1 ili iweje? Amemtolea Mungu wake, kwa nini wewe uso wako unakunjamana? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kuhusu utoaji wenye baraka, na unatoa katika mwenendo gani? Mungu anachoangalia ni namna unavyomtolea, yaani ile attitude yako ya utoaji. Mungu anaangalia huku ndani kwenye moyo wako, haangalii kiwango cha sadaka unachotoa. Mungu hahukumu kiwango cha sadaka unachotoa, anahukumu kile kinachokusukuma wewe kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikaa hekaluni akaanza kuobserve watu wanavyotoa matoleo. Yesu naye alikuwa mbea sometime. Yaani alikaa pembeni akaanza kucheki wale watu wanapotoa sadaka kanisani, anawacheki. Wakaanza Mafarisayo na Masadukayo wakaweka. Sawa. Alafu akacheki. Sasa jiulize, Yesu alikuwa anajuaje kile kiwango cha sadaka walichokitoa wale wazee? Ndio ujue Bwana wa vyote ni Mungu wa miujiza. Yaani walikuwa wanaweka kwenye bahasha, anajua kwenye bahasha akaweka buku. Alafu kasimama pembeni. Akaja mama mmoja mjane. Akaja kutoa senti. Yesu akasema, huyu mama ametoa kuliko wote. Wale waliotoa walitoa sehemu kidogo tu ya vile walivyobarikiwa navyo, ila huyu mama katoa vyote. Kwa nini yule mama alitoa vyote? Kwa sababu alijua anayemtolea ndiyo anayemiliki. Ukitaka kujua mtoto mchoyo, nunua biskuti. Fungua zile biskuti, alafu mpe biskuti vipunje viwili, alafu baki na ule mzima. Zinakaa punje ngapi mle kwenye biskuti? Tufanye 10. Yaani mpe vile viwili alafu baki na vile 8. Alafu muombe. Yaani muombe, mwambie naomba samani, lakini akikunyima ni kachoyo. Yaani ndio kanaanza kutengeneza roho ya kichoyo. Kwa sababu kanasahau kwamba wewe umeshikilia 8. Umekapa tu 2. Alafu unakaomba kana kunyima wakati wewe unazo ngapi? 8. Na ukitaka kukafundisha vizuri, tafuta mtoto mwingine alafu mpe zile 8. Kuna Wakristo wanajua ya kwamba vyote walivyo navyo ni vya Mungu, na Mungu anapoomba wanampa bila kumnyima. Na kuna Wakristo wamepewa 2, Mungu ana 10, akiomba ili kuongezea unamnyima, na Mungu naye anakaa navyo kwake. Halo, nimehubiri injili rahisi sana kueleweka. Mwambie wewe ni wa 2 ni wa 8. Mwambie jirani yako. Mwambie wewe ni wa 2 ni wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliangalia ghadhabu aliyokuwa nayo Kaini na akamuuliza swali, Kwani ukitenda mema utapata kibali? Yaani Mungu alimbembeleza mno Kaini, hakutaka kumwadhibu haraka, alimfundisha akamwambia, kwani na wewe ungenitolea kwa moyo aliyofanya Habili, na wewe usingebarikiwa? Wako Wakristo ambao ni wachoyo. Naomba nitumie lugha hiyo ya uwazi kabisa. Ni wachoyo, wachoyo kwa Mungu, wachoyo kwa wenzao. Yaani Mungu anapotaka kuchukua kitu chake kutoka kwako, wewe huna mamlaka ya kuhoji. Yaani unachopaswa ni kutii na kufanya, kwa sababu vyote ulivyo navyo ni vya kwake. Yaani katibu, hiyo suti uliyovaa wakati unaanza kuivaa ulipaswa kumshukuru Mungu, alafu umwambie kama akatokea mchungaji akaipenda nampa, kwa sababu ni ya kwako. Unajua, ngoja nikupe attitude ya mtu mchoyo. Unajua, angalia hata anapotambulisha mke wake. Unajua atasema mke wangu, si ndio? Atasema mke wangu. Wanaume wakutambulishaga watoto wanasema watoto wangu, kana kwamba ni yeye ndio alishughulika peke yake. Alafu ukiona kuna unaendesha gari, alafu mbele kuna mti umetaka kuangukia barabara hivi, huwa tunasemaje? Mti utaua watu. Yaani wewe haukuhusu. Yaani ukiona barabara inaendesha ovyo, huyu bodaboda atakufa. Yaani attitude ya mwanadamu ya kwanza ni selfishness, ni ubinafsi. Mwanadamu ameumbwa na ubinafsi, na ubinafsi huo ndio unaotaka kutambulisha watu. Mimi huwa najifunza sana, kwa sababu Mungu pia amenipa neema kuzunguka zunguka kidogo hii dunia. Ukiangalia wenzetu wa magharibi anapotambulisha mke wake, anasema, nikutolee mfano wa mchungaji, ndio mchungaji anakutambulisha sasa, anasema Sara pamoja nami, si ndio? Lakini sikiliza Mswahili, mimi na mke wangu. Yaani akija hapa kutoa anasema mimi na mke wangu tunamtolea Bwana. Ni dalili ya ubinafsi. Kwa sababu usingekuwa mbinafsi ungesema mke wangu pamoja nami tutamtolea Mungu. Kwa nini unashindwa kumtanguliza mke wako? Na kwa sababu hiyo kila kilicho kizuri kila mtu anatamani kiwe cha kwake kwanza. Yaani kabla hujanunulia nguo nzuri watoto, wewe ndio unaanza kuingia kwenye botiki na kupata 300,000, alafu watoto watapata 16,500. Kwa sababu na malezi yetu tumelelewa hivyo. Sisi tulikuwa tunalelewa, tulikuwa tunajua akichinjwa kuku filigisi ni ya baba, paja ni la baba, hii breast wanaita chicken breast ni ya mama. Watoto tulikuwa tunapewa vipapatio, na tulilelewa hivyo tukiamini ya kwamba sisi ni wakula vipapatio. Mimi nilipopata watoto nikakataa hiyo laana, nikasema ishindwe katika jina la Yesu. Ikipikwa kuku nyumbani kwangu, wanaoanza kupakua ni watoto. Sisemi na wewe ufanye hivyo, ni mimi Mungu alinifunulia. Lakini hata unapogawa sadaka, huwa unatumia utaratibu gani? Wewe utachukua ya kwako, ya mtoto utaichange. Katafuteni change za watoto. Ni ubinafsi wa hali ya juu, na Wakristo tumekuwa hivyo sasa mpaka mbele ya Mungu wetu. Tunafanya kubagua, tunaangalia kile ambacho kinatufurahisha mioyo yetu, kinaturidhisha mioyo yetu, ndiyo tunampa Mungu. Nikwambie, sadaka inayokwenda kwa Mungu huwa ni lazima iume. Kama sadaka haijakuumiza, umeitoa kibinafsi. Na ukitaka unipige, nisubiri getini pale. Hapo huna uwezo, niko na mamlaka, usijaribu. Nisubiri pale nje. Lakini ukweli lazima nikwambie, watu wengi wamekuwa ni wabinafsi mpaka kwa Mungu, wakati Mungu ndiye anayemiliki vyote. Mimi niliwaambia, kanisa lililobarikiwa, angalia maisha ya mchungaji wao. Ili mimi huwa nasema, angalia gari analotumia mchungaji. Kuna kanisa nilienda pale nje, namshukuru Mungu, hapo nje nilitoka kwenda chooni hivi, nikaona kuna vyuma vimesimama pale vimeumana hivi. Alafu sasa watu Wametuzibia mpaka njia ya kwenda chooni. Yaani ukifika pale unaanza kujipenyesha kwenye magari hivi unapita. Lakini ni baraka ambazo Mungu ameachilia. Lakini tunapoona vile vyuma vimepaki pale, mchungaji anaendesha gari gani hapo? Mchungaji anaendesha gari gani hapo? Ana gari. Si useme tu Wilfred. Mchungaji ana gari. Hebu mgonge jirani yako mwambie Mungu akubariki sana. Yaani ukitaka kuona nyumba iliyobarikiwa, angalia wazazi. Maisha ya wazazi huwa yanafunua maisha ya watoto. Angalia suti anazovaa mchungaji, angalia suti anazovaa waumini. Mtu anapiga blazer ya shilingi milioni 1, mchungaji anashonewa suti kwa fundi yule. Kuna siku nilichanaga suruali hapa, tulikuwa tunaimbaga mapambio kwenye mkutano wa Injili hapa. Wakati hizo ofisi hazijajengwa, kulikuwa bado kuna magofu. Nilimsubiria Wilfred, nikarudi kinyume nyume hapo AICT Bakora tulikuja hapa, katibu, tulikuwa tuna mkutano wa Injili hapa. Mimi ndio nilikuwa naongoza praise. Sasa tumeruka ile hai hai yes juu juu. Sasa ile unajua upako umeshashuka. Kupiga nani hivi, suruali ikafanya pra. Alafu nilikuwa naongoza praise. Sasa bahati nzuri tulikuja tumevaa uniform ya makoti. Nikatoa koti nikajifunga kiunoni, alafu nikarudi kinyume nyume, nikaruka hapo dirisha. Nikaongoza kwenda hivi, nikakuta fundi cherehani kule lelini. Kuna mama mmoja wa Kiislamu hivi akani bless na suruali yangu, nikamwambia shona mara tatu. Yaani unaona wakati wa waumini wamebarikiwa, mchungaji anavaa suti ya kushonwa mara tatu. Mimi mwenyewe na sisemi Ukonga, Ukonga nyinyi mko blessed. Yaani mchungaji jana nimeona kapiga suti moja ya maana pale jioni ile. Leo asubuhi nimemuona anapeleka ushirika mtakatifu kapiga suti ya maana. Hebu jipigieni makofi, Mungu awabariki sana. Kuna wengine hawapigi makofi wamenielewa nilichomaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni tabia ambayo sio ya kichoyo. Mtu ambaye ni mchoyo sio mtoaji, na siku zote mtu mchoyo huwa anamkasirikia anayetoa. Kuna watu kanisani wanawaloga wenzao, yaani una maana nilishapelekewa kesi mimi baba mchungaji, yaani kuna muumini alimshughulikia muumini mwenzake kwa sababu alikuwa anatoa sana kanisani. Alafu kila akisemeshwa yeye atoi, si mchoyo. Alafu jamani naibuka pale ina solve. Yaani unajua kuna watu wa Mungu amewapa neema ya kutatua matatizo ya makanisani huko. Mnakachangizwa kametokea kamilioni moja, jamani naibuka natoa. Linajua jinsi Mungu alivyolibariki. Milioni 1 ni kitu gani linatoa. Kuna wengine kumbe huwa wananuna, wanaenda mpaka kuloga. Mimi niwaambie, tuwalinde sana wale ambao wanasimamia uchumi wa kanisa. Mimi nawaambia chukueni from me. Kama kuna mtu anatoa hela yake bila maswali, bila vita kwa ajili ya utukufu wa Mungu, fanyeni maombi maalum kwa ajili yao. Kuna watu humu sio kwamba hawana, ni wachoyo. Yaani tunapohangaika kufanya machangizo, kuna watu tu ni wachoyo. Yaani unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wanapenda kuona watu wenzao wanahangaika. Yaani wanapenda kupigiwa simu na baba mchungaji, unajua tumekwama, mtumishi wa Mungu, tunahitaji, unajua zile maiki zimechoka sana baba tu, baba utujali. Aha, baba mchungaji. Niko busy, nitakutafuta. Yaani kuna watu wanapenda hivyo, yaani wanapenda kusumbua watu wakati ana uwezo wa kusolve, na wana vita kubwa mno. Mguse jirani yako, mwambie acha uchoyo. Mwambie acha uchoyo. Hata kama umekaa na mke wako na mume wako, mwambie tu. Yaani itakusaidia na wewe kwenye ndoa yako. Inawezekana hivyo anavyokupa hata huwa havitoshi, anakuonjeshaga tu. Kwa hiyo ukamwambia madhabahuni acha uchoyo, umetengeneza roho ya Mungu ndani yake. Utaona kile kiwango anachokuachia kinazidishwa na kuongezeka. Wewe shauri yako. Kwa hiyo hata kama umekaa na mume wako, mwambie tu acha uchoyo. Ila mwambie huku usimwangalie machoni, unasema kidogo huku. Niuzie mimi kesi, mwambie mtumishi anasema nikwambie acha uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia attitude, ni kitu gani kinachokusukuma kumtolea. Na jambo la tatu, ni nini ambacho huwa kinazaliwa ndani yako unapopata mafanikio? Nilikuwa nasikiliza session moja ya askofu mmoja anaitwa TD Jakes. Akasema Wakristo wengi wanamkumbuka sana Mungu wanapopita katika shida. Katika shida kila mtu ni mwombaji, na sio vibaya, kwa sababu Mungu amekupiga kwenye hiyo kona ili umtafute.
Lakini ni wangapi ambao wanamtafuta Mungu katika uzima ule ule, katika nguvu ile ile wanapofanikiwa? Mungu anawapa hapa neema ya kufanikiwa. Wangapi wanabakia na discipline ya kumtafuta Mungu kwa kiwango kile kile? Wakati una shida, fellowship ulikuwa ukosi. Maombi ya wanawake, wewe ndio ulikuwa unapanga viti kwa sababu ulikuwa unahitaji. Hitaji lako lilipokuja kutimia, wanaanza kukutafuta. Mama fulani, mbona hatukuoni? Yaani nakwambia mwenzangu, mtumishi, mbona kanisani siku hizi huonekani? Ah, niko busy sana. Wakati Mungu amekupa mafanikio, unaishije naye? Discipline yako ya kumpenda Mungu ikoje? Na mimi niwaambie kitu kimoja, leo Mungu anakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijaja hapa leo kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anakwenda kugusa watu leo hapa, na tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa kuhusu kanisa la Ukonga. Na mimi ninawaambia mwaka ujao, mwaka 2025, mtaanza kufikiria namna ya kujenga kanisa lingine. Kwa kile ambacho kinakwenda kutokea leo, katibu, mimi ninaposema nukuu, kwa sababu hapa nimeivaa sura ya Kristo sasa. Hili kanisa ni kanisa kubwa mno. Mimi niwaambie hivi, hatuwezi kuwa tunabanana na watoto hapa. Mungu anakwenda kutupa neema ya kujenga kanisa kubwa, na kama hiyo ndoto haijaja mikononi mwenu, mkadhani kwamba hili kanisa linatosha. Mimi niwaambie, kuna njaa inakuja ya ujenzi mwaka 2025 na hamtaweza kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Na mnakwenda kuibadilisha hii nyumba ya ibada, itakuwa kama nyumba ya kitalii. Kuna watu watakuwa wanakuja hapa kufanya utalii, kwa sababu kuna potential kubwa mahali hapa kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu nataka leo tufanye jambo moja na Roho Mtakatifu aniongoze. Fungua pamoja nami kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 7 mpaka wa 9. Nataka tufanye maombi. Nasikia Roho Mtakatifu akinisemesha tuombe hapa. Ayubu sura ya 42 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani. Sasa huyu, sikiliza, Ayubu alikuwa na marafiki watatu. Wale ambao ni wavivu wa kusoma Biblia ni summarize. Alikuwa na marafiki watatu. Mmoja wa marafiki zake ni huyu Elifazi. Sawa, akasema Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Walikuwa wanapingana na ujumbe wa Mungu kupitia Ayubu, wale marafiki zake watatu, mmoja wapo akiwa Elifazi. Akasema basi sasa jitwalieni, sikiliza hii point yangu iko hapa. Wakasema basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka za kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Mengine mtaendelea nayo. Pointi yangu ilikuwa hapo. Mungu akawapa condition ya kuwakubali hawa, kwa sababu walikuwa wanapingana na agizo la Mungu kupitia kwa Ayubu. Wanachomsemesha Ayubu sio mpango wa Mungu. Mungu akawakasirikia na akasema, kwa sababu mimi mtumishi wangu ni Ayubu, na Ayubu ndio atakaye kuwapa nyinyi kibali cha mimi niwasamehe. Lakini akatoa inaitwa sadaka ya uwekezaji, akawapa condition za kwenda kuupata huo msamaha kwa Mungu kupitia Ayubu. Hiyo sadaka waliokwenda kuitoa hawakwenda kuitoa kwa Mungu, Mungu aliwaagiza wakaitoe kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia sadaka hiyo Ayubu angeomba, alafu Mungu awabariki, awasamehe, hasira ya Mungu isiwawakie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nataka nikwambie, niko kwenye Mwanzo sura ya 30. Utasoma mstari wa 25 mpaka wa 43. Alafu wewe unayeweka mistari andika 25 43, lakini niwekee mstari wa kuanzia 35. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Yakobo alikuwa na Labani, amefanya kazi kwa Labani kwa miaka 20, lakini Labani hakumwachia, na Labani alijua baraka zake anazipata kupitia kwa Yakobo, akawa anamwekea vipengele vya kumzuia kumlipa mshahara wake. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango wa ziada na Yakobo. Yakobo aliposhtuka, Mungu akamsemesha akamwambia, usichukue mshahara wako katika njia ya fedha, ila chukua mshahara wako Katika mifugo ya Labani. Yakobo akaenda kumpa condition Labani, akamwambia kondoo weusi, mbuzi wenye madoa na ng'ombe wenye maraka maraka nitaenda kuchagua kwenye zizi lako, hao ndio watakuwa mshahara wangu. Labani kwa sababu alikuwa amebarikiwa na mifugo mingi, akaona it's not a problem, akamkubalia Yakobo, akamwambia no problem, umekaa na mimi miaka 20, nenda kafanya. Yakobo akaingia zizini akaswaga wale. Yakobo alichokifanya, akaenda akachukua vijiti vitatu vya mti akavichuna magamba, alafu akaviweka kwenye maji, alafu akamuomba Mungu, akamwambia kila mfugo wa Labani utakaokunywa haya maji itapata mimba. Yaani ile mimba ilikuwa ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu watoto watakaozaliwa watazaliwa watoto wa maraka maraka. Kama ni kwa kondoo watazaliwa kondoo weusi, na kama ni kwa mbuzi watazaliwa mbuzi wenye madoa. Alafu watakuwa wenye afya kuliko wale wa Labani. Hii ndio Yakobo akampa Mungu hiyo condition. Na wale mifugo walipokunywa yale maji wakaconceive, wakapata mimba, wakazaa watoto wenye maraka maraka, alafu watoto wenye afya. Labani utajiri wake ukageuka, akaanza kufirisika. Yakobo akaanza kutajirika. Yakobo alitoa sadaka ya maisha yake kwa Labani miaka 20. Kuna watu hapa wamehangaika na maisha yao kwa zaidi ya miaka 20. Umefanya kazi ya kuajiriwa, wengine wamekaribia miaka 20, wengine wamepita miaka 20, lakini chochote unachokipata kinaishia kwenye matumizi. Hauna nguvu ya kuweka akiba. Ndani yako una roho ya kumtumikia Mungu, lakini huna nguvu ya kuweka akiba. Yakobo alifanya kazi miaka 20 kwa Labani. Alivyoshtuka akaenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu condition, akafanya uwekezaji, akachukua vijiti vitatu akaviweka katika maji. Wale mifugo walipokunywa, watoto walizaliwa kwa maraka maraka. Na mimi leo nakwambia, nataka tufanye maombi hapa, maombi ya kwenda kugeuza hatima zetu. Ile miaka uliyoipoteza Mungu akairejeshe. Kile kiasi ulichokitamani kuwa nacho kwenye maisha yako Mungu akakupatie. Na wale wanaotamani kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuna watu hapa watakwenda kumiliki viwanda, kuna watu watakuwa wanamiliki viwanda, wataitwa walipa kodi wakubwa. Kuna watu wataanzisha maduka, lakini Mungu anachotaka tufanye uwekezaji. Mimi naomba kwa ujasiri kabisa, kama kuna mtu yuko tayari kuwekeza kwa